Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Burudani na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Young Africa, lakini pia wapo wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars sambamba na wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari kubwa inasema Yanga ya maokoto, Yanga Sport Club, Yanga ya maokoto, mastaa kuoga minoti Kigali, vigogo hawataki aibu tena. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, ambako Yanga Afrika mechi ya mwaka 1998 ndio mwaka ambao Yanga iliweza kuingia katika makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Unaweza kuona imepita miaka mingi bila Yanga Afrika kuweza kuingia au kutinga kunako hatua ya ligi ya mabingwa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na shilingi milioni 300 ni kiasi ambacho Yanga Afrika imeweza kukiweka na kuweza kukitenga ili kuweza kuhakikisha kwamba wanatinga kunako hiyo michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na mechi ijayo Yanga Afrika inashuka dimbani ikikaribishwa na El Merreikh, mchezo ambao utachezwa huko Rwanda ambako El Merreikh wamechagua kama uwanja wao nyumbani. Katika ukurasa 7 gazeti hili ni kwamba taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Malone Inonga wampa jeuri Brazil, Malone Inonga wampa jeuri Brazil. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Stars ya Adel hii imeenda, Stars ya Adel Amrouche hii imeenda, cheki walioandika rekodi timu zote zilizofuzu AFCON mwaka 2023 katika ukurasa 3, ukurasa 6 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika mechi ya kufuzu yule leo hii Ukraine anashuka dimbani kuweza kukipiga na England majira ya saa 1 kamili za usiku. Ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Shime afichua simu ya kina Clara, simu afichua simu ya kina Clara, huku championship kazi ndo inaanza. Ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Salah na Sancho imeisha hiyo, Salah pamoja na Sancho imeisha hiyo. Katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nani kile kando gazeti la Mwanaspoti. Sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Robertinho Vieira, na habari hii inasema Robertinho atolewa uvivu safu ya ulinzi, Robertinho atolea uvivu safu ya ulinzi. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ronaldo sishindani tena na Messi, Ronaldo afunguka sishindani tena na Messi. Yakuba anika siri za Aziz Ki, Yakuba Son anika siri za Aziz Ki. Ukurasa 3 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika Simba Yanga kuweza kukipiga kwenye michuano ya klabu bingwa tarehe 16 mwezi wa 9 huu mwaka 2023. Tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kupewa kipaumbele kunako gazeti hili. Kuna habari picha hapa ikimuonesha hii ni mchezaji wa vikosi vya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, na habari hii inasema Watanzania wafurahishwa na Taifa Stars kufuzu AFCON. Watanzania wafurahishwa na Taifa Stars kuweza kufuzu AFCON. Mshiriki wa Miss Africa Uingereza afurahi shindano, na Ronaldo afunguka sijawahi kuwa rafiki wa Messi. Ronaldo afunguka sijawahi kuwa rafiki wa Messi. Na kigogo Simba afichua mipango yao ambayo wameweza kuipanga katika ligi ya mabingwa. Ukurasa 23 wa gazeti la Machinga Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga Sport, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa Pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, na habari hii inasema Watanzania tumefurahi Taifa Stars kuweza kufuzu AFCON. Watanzania tumefurahi Taifa Stars kuweza kufuzu AFCON mwaka 2023. Samia aipongeza aipa milioni 500. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwakinyo Okwiri kuwania mkanda Septemba 29. Mwakinyo pamoja na Okwiri kuwania mkanda Septemba 29. Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Uganda ya kwa Magana, Angola za fuzu AFCON. Uganda ya kwa Magana na Angola za fuzu AFCON mwaka 2023. Ukurasa 62 na ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hizi zote zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nikilika kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu ukurasa wa mwisho ambako huwa zikiripotiwa habari za michezo na burudani. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars hapo jana ambapo walikuwa kule nchini Algeria, na habari hii inasema kauli iliyowatia moyo Taifa Stars kabla ya mchezo wa Algeria, kauli ambayo iliweza kuwatia moyo wachezaji wa Taifa Stars kabla ya Algeria. Na habari hii na kauli hii inasema, kwa niaba ya serikali, Mheshimiwa Rais wa Mheshimiwa Waziri pamoja na wadau wote, tumekuja hapa kuweza kuongeza hamasa kubwa. Tunamtaka, lakini pia tunakumbuka wakati wa kuweza kujiandaa na mechi za Uganda kule nyumbani, Mheshimiwa Rais aliahidi kutoa shilingi milioni 500 timu ikifuzu. Nafurahi kuambia kwamba hizi fedha sio kwamba zitatolewa, zimekwisha tolewa. Waziri aja na mbinu, lakini pia katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Bwana Saidi Yakubu ndipo alipotoa hiyo kauli mara baada ya Taifa Stars kuweza kushinda na kuwakabidhi hiyo hundi ya shilingi milioni 500 wachezaji. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema, katibu mkuu utamaduni, sanaa na michezo, tuna mengi ya kujifunza kwa Algeria. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ni kwamba kwa taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Pape hatua Uturuki, Pape hatua Uturuki, ukurasa 22 wa gazeti la Tanzania Yetu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikijana na gazeti la Tanzania Yetu sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Jamvi Sport. Habari kubwa katika gazeti hili inasema kasi ya ligi Sport, kazi juu ya kazi, kasi ya ligi Sport, kazi juu ya kazi, huku NBC yazindua nembo mpya ya Championship na Argentina.